Hii ni 19th Century ya KiacheMedia. Mwandaaji wa makala hii ni Fariji Enoch. Anayekusomea ni mimi Joseph Sebastian. Lakini pia usisahau kutufollow katika akaunti yetu ya Instagram tukitumia jina la KiacheMedia. Lakini pale YouTube tukitumia pia jina la KiacheMedia. Miaka 50 tangu kuuawa kwa Che Guevara. ERNESTO CHEGUEVARA, rafiki wa chanda na pete wa kiongozi wa mapinduzi ya Cuba, Fidel Castro, katika msitu ya Bolivia karibu na mji wa Higuera, kumelifanya jina la mpiganaji huyo wa chini kwa chini lisife. Kuuliwa kwake Oktoba 9 mwaka 1967 akiwa pamoja na wapiganaji wenzake 17 waliochoka na kuvunjika moyo. Che Guevara alizungukwa na wanajeshi 650 wa Bolivia pamoja na makachero wa shirika la ujasusi la Kimarekani CIA. Akajeruhiwa kwa risasi na maisha yake yakamalizwa kabisa kwa kufyatuliwa risasi 9 na luteni wa jeshi aliyeitwa Julio Cortez. Naam, alikuwa katika hali mbaya kiafya, amekonda, nguo zinampwaya. Mtu aliona vibaya kumuona katika hali hiyo, lakini mtu aliweza kumtambua kutokana na macho yake mazuri, mwili wake wote wa nje ulikuwa wa kuvutia. Watu wengi, hata wale ambao walikuwa bado hawajazaliwa wakati huo, walitukuza jina la Che Guevara na wanapata hisia ya kutaka kuendeleza yale aliyopigania. Waliomuua Che Guevara walitaka si tu mwili wake utoweke, lakini pia fikra zake, mtu aliyetambuliwa kuwa ni mpiganaji wa uhuru. Maiti ilionyeshwa kwa watu na kuchomwa moto karibu na kiwanja kidogo cha ndege. Lakini kinyume na ilivyofikiriwa, sura ya mwanamapinduzi huyo aliyekuwa na umri wa miaka takribani 39 pale alipouliwa imebakia katika vichwa vya wapenzi na maadui zake. Pale kila mwamko wa fikra za siasa za kijamaa unapopata nguvu katika bara la Amerika ya Kati na Kusini, ndipo jina la Che Guevara linazidi kuheshimika. Wale watu ambao sasa wanapinga utandawazi wanamtathmini Che Guevara kama mlezi wa fikra zao zenye kutetea maslahi binafsi ya walalahoi wanaoonewa katika mabara yote duniani. Pia jina la Che Guevara limekuwa kwa muda mrefu jina lenye kuvutia katika biashara ya mavazi, muziki aina ya pop, matangazo mengine ya biashara na alama ya maisha mbadala. Kama kamanda wapiganaji wa chini kwa chini huko Cuba, na ambayo mwaka 1959 yaliupindua utawala wa madikteta Fulgencio Batista, mzaliwa huyo wa Argentina pamoja na Fidel Castro ndio waliokuwa bongo nyuma ya utawala mpya huko Havana. Che Guevara alikuwa hajashughulika kuwa na cheo katika utawala huo mpya. Lakini mwaka 1965 aliondoka Cuba na kurejea katika mizizi ya harakati zake za kimapinduzi. Alijaribu kuziwasha cheche za mapinduzi huko Kongo na baadaye Bolivia. Katika nchi zote hizo mbili alishindwa. Huko Kongo alijaribu kuyasaidia majeshi ya waasi chini ya marehemu Laurent Kabila yaingie madarakani. Mbegu hizo za kimapinduzi alizotaka kuzipandisha Kongo, alifikiria zitatoa matunda yake kwa kufanyika mapinduzi katika bara zima la Afrika. Je, jaribio lake la Kongo lilishindwa? Al-Sultan, mtu aliyemjua vyema Che Guevara, anasema haikuwezekana hata kidogo. Baadaye alielekeza nguvu zake huko Amerika ya Kusini na akifikiria kwamba huko kutakuwa ni chimbuko la mapinduzi ya dunia. Aliitathmini vibaya hali ya kisiasa na ya kijamii katika Bolivia. Watu wa asili katika maeneo hayo walimpa kisogo, huku jeshi la serikali pamoja na majasusi wa Kimarekani wakizifuata nyendo za mwanamapinduzi huyo. Che Guevara alikuwa sio msuluhishi wa matatizo ya dunia hii, lakini alikuwa mwanahadharia ambaye fikra na vitendo vyake kupitia haki aliyoiamini ya kutumia nguvu na kuua. Alitaka viamue mustakabali wa watu.
Kikosi cha wauaji wa Kipalestina ambacho mwaka 1977 kiliiteka nyara ndege ya shirika la Kijerumani la Lufthansa ili kushikilia waachwe huru magaidi wa jeshi jekundu la Ujerumani RAF. Walivaa fulana zenye picha ya Che Guevara. Washabiki wa Che Guevara walitamani ifike siku ambapo vijana na wanafunzi wanaopinga amri zozote za kutoka juu wanamuona Che Guevara na kumtukuza kama mbadala wa uhuru. Tangu mwanzo alitaka kuwepo udikteta safi wa chama kimoja katika Cuba, jambo ambalo bila kujali lilipelekea sauti yoyote ya upinzani kunyamazishwa. Pale kiongozi wa Urusi Nikita Khrushchev alipolegeza kamba kutokana na mbinyo wa Marekani na kukubali kuondosha maroketi ya kinyuklia ya masafa ya wastani ya nchi yake kutoka Cuba, Che Guevara alimlaani kiongozi huyo wa Urusi kwa kuuridhia ubeberu wa Marekani, na badala yake yeye alionyesha huruma kwa wakomunisti wa Kichina. Pale mwaka 1965 alipoilaumu waziwazi Urusi, Fidel Castro alikuwa hawezi tena kustahimili, hatimaye aliondoka Cuba. Baada ya kushinda mapinduzi ya komunisti ya Cuba mwaka 1957, Che Guevara alichukua uongozi wa mahakama ya kimapinduzi ambayo iliwahukumu kwa haraka maelfu ya watu walioitwa wapinzani wa mapinduzi na mamia yao kupewa hukumu za vifo. Ali Sultan, waziri wa zamani katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, hakukubali kwamba Che Guevara alikuwa katili mno kwa wapinzani wa mapinduzi wa Cuba. Kama waziri wa viwanda, mwaka 1961 alianzisha mpango wa uchumi wa mpangilio na kulazimisha nchi hiyo ipige hatua za haraka kujenga viwanda na kuzidisha uzalishaji wa miwa iliyotoa sukari. Aliupinga sana ubinafsi katika jamii ya Cuba. Che Guevara alikuwa katika mwiba katika koo ya siasa ya nje ya Marekani. Je, ni somo gani Waafrika wanajifunza kutokana na maisha ya mtu huyo aliyesomea udaktari wa chuo kikuu na mwishowe kuwa mwanamapinduzi na mpiganaji wa msituni? Mwaka 1977 mabaki ya Ernesto Che Guevara yalichukuliwa kutoka Bolivia na kuzikwa Santa Clara huko Cuba. Hapo ndio ikawa mwisho wa mwanaume katili, jasiri na aliyetoa maisha yake kisa tu harakati za kimapinduzi. Huyo ndiyo Che Guevara.